Wavuvi wa samaki aina ya kamba kutoka eneo la Tsunza huko Kinango katika kaunti ya Kwale wamepata zaidi ya samaki wadogo 3,000 wa kufuga kwenye vidimbwi ili kuongeza uzalishaji wa samaki hao. Samaki hao walianguliwa kwenye kituo cha utafiti wa bahari cha Taasisi ya Utafiti wa Baharini na Uvuvi eneo la Shimoni, ikiwa ni samaki wa kwanza kuanguliwa katika kituo hicho tangu kuanzishwa. Ufugaji huo wa kamba kwenye vidimbwi unalenga kuondoa changamoto ya uhaba wa samaki.
Sasa vile tumeweza kutengeza maabara hayo ama hatchery hiyo, tumeweza kurahisisha. Kwa hivyo sasa mkulima akitaka kamba ni kusema kwamba nataka kamba, kwa hivyo tunamtengezea wale kamba anaohitaji na kuwaleta na kuwaweka ili kwamba aweze kuwakuza na kuwalisha na kuvuna.
Nashukuru kwa huu mradi kwa sababu umekuwa una faida kubwa kwetu, hata unatusaidia sisi wenyewe kama wanakikundi na hata kwa wanajamii nzima pia.
Wakulima wetu wataweza kuzi adopt mambo ya cage farming, mambo ya vidimbwi ambavyo vinaleta maji kwa usawa kwa njia ya bila kupump maji ambazo zinasaidia wakulima wetu wa prawns na samaki zingine.
Now in the hatchery we are also looking at breeding more marine species, and our target is to breed the sea cucumber, the rabbit fish, mud crab, milkfish, and many others.
Serikali ya kaunti ya Kilifi imeanza kazi ya kuondoa takataka.